Skonga imedhaminiwa na Fanta.
Furahia msosi na Fanta.
Mambo vipi? Karibu sana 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 kwenye show nambari 1 Afrika Mashariki pamoja na Tanzania. Hii ni show ya elimu ambayo inakupa wewe taarifa, elimu, maarifa, lakini pia kuangalia lifestyle, au sio bwana, maisha ya wanafunzi katika shule ambayo nakuwa nimeitembelea. Na leo niko ndani ya DIS, au sio bwana, Dar es Salaam Independent School. Hii ni moja kati ya zile international schools, lakini nilipofika hapa bwana, kuna kitu very unique ambacho nimekutana nacho. Unataka kukifahamu ni kitu gani? Huyu hapa ndo president wa shule hii, yeye atakuja kutueleza. Karibu, njoo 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 njoo. Huyu hapa ndo the president, au sio bwana, wa DIS. Mambo vipi?
Poa sana, mzima.
Mzima kabisa. Wa kuitwa nani?
Naitwa Erica Nyaki.
Erica Nyaki.
Ndio.
Erica, nimekutana na project ile pale, au sio bwana? Hem, tusogee pale alafu nielezee hii ni project ya nini. Yeye ataenda kuniambia hii ni project gani, Erica.
Kwa hiyo unapoona hapa, this is Upanga Juvenile Detention Center na the quote that we've given it is "Let us give because we care." Kwa hiyo tarehe 16 mwezi huu wa sita ni African Child Day, siku ya watoto wa Kiafrika. Kwa hiyo in order to commemorate that, kama shule tunafanya kama charity. Tumeweka hii jaba kubwa hivi unavyoiona, ikijaa tunaweka ingine, lakini wanafunzi wote mbalimbali, yani you're welcome kutoa kama ni nguo, vitabu, nini chochote ambacho hutumii nyumbani ambacho tunaweza tukatoa kama charity. Kwa hiyo kwa mfano hapa unavyoona kuna watu wameshatoa nguo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye hiyo tarehe watapata hizi nguo, alafu wataweza kutumia wao wakiwa huko juvenile, tunavyojua ni jela ya watoto, au kwa maneno mengine watu ambao wako chini ya miaka 18.
Safi kabisa. Huyu hapo ni Erica, ndio president wa shule, na hii ni moja kati ya zile project ambazo wanazifanya katika kusaidia jamii. Bwana, ni project nzuri sana ambayo mimi naamini hata wewe pia kama mwanafunzi, au sio, ukiwiwa ukiwa na moyo unaweza kujitolea, au sio bwana? Giving back kwa ajili ya watu sio utajiri, au sio, ni moyo, au sio bwana Erica? Si ndio? Mimi nataka tusisimke kidogo Erica.
Ndio, ni kweli.
Bwana, karibu sana ndani ya DIS. Mimi naitwa Kevo. Njoo. Yes, hii hapa ni Q&A, au sio bwana, ndani ya DIS, Dar es Salaam Independent School. Kama kawaida nimekuja hapa kwa ajili ya kuchachafya mbongo za majirani zetu hapa ili niweze kujua je, leo hii wako vizuri ama namna gani? Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Bwana, ngoja nianze na bro hapa. Mambo vipi?
Mambo vipi yangu?
Zima kabisa.
Fresh kabisa.
Uko poa?
Poa poa.
Unaitwa nani na unasoma kidato cha ngapi?
Kwa majina naitwa Amani Mboya, nipo katika shule ya DS kama unavyojua tayari, nipo kidato cha 6.
Safi kabisa. Mimi nataka uniambie Amani, au sio bwana? Nelson Mandela unamjua?
Ndio namjua.
Unamfahamu?
Ndio.
Hivi Nelson Mandela alifungwa jela kwa miaka mingapi?
Kama nakumbuka vizuri alifunga miaka 14.
14.
14 ndio.
Eti umemsikia hapa Amani anasema miaka 14. Wewe unaitwa nani?
Rodney, kidato cha sita.
Kidato cha ngapi? Je, ni kweli Nelson Mandela alifungwa miaka 14 kama alivyosema Amani?
Hapana.
Miaka mingapi? Msaidie.
27.
27. Umesikia mzee? Kwa hiyo mzee umesikia? Kama ulikuna hivi, ulikuwa unakuna kuna kidogo ndevu hapa.
Nimesikia. Dabu kabisa.
Miaka mingapi?
27.
Safi kabisa. Mimi nataka usisimke namna hii. Namna hii. Mambo vipi?
Poa poa, mzima kabisa.
Zima kabisa. Wa kuitwa nani?
Mi naitwa Sunset.
Sunset.
Yeah.
Kidato cha ngapi?
Kidato cha sita.
Vizuri kabisa. Swali langu ni hili hapa. Nchi kubwa kuliko zote Afrika ni nchi gani?
Nchi kubwa kuliko zote. Nchi kubwa kuliko zote.
Kigugumizi kidogo. Kigugumizi kidogo. Nchi kubwa kuliko zote. Nakumbuka una ndevu mwanangu, unaweza kama kuzikuna kidogo.
Nchi kubwa kuliko zote. Alafu kweli nimekumbuka. Sio Kongo.
Nchi gani? Hapana. Hapana.
Sio Kongo.
Hapana, sio Kongo. Nitakuja kukupa nafasi nyingine tena. Twende kule tuweze kujua na wao pia wako vipi. Njoo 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 huku, njoo huku, njoo huku. Mambo vipi? Uko poa kabisa? Naona kama mmepoa hivi. Mimi sogeni kidogo. Nataka 1 2 3, nikisema 1 2 3 afu mnasisimka kidogo. 1 2 3.
Vizuri kabisa. Nianze na brother. Mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima kabisa.
Mzima mzima mzima.
What's your name?
Kwa majina naitwa Dennis Kabora, nipo kidato cha sita hapa DIS.
Safi kabisa. Mimi nataka kufahamu, au sio bwana? Ni nchi gani ambayo ilikuwa ni ya kwanza kupata uhuru Afrika na ilikuwa ni mwaka gani?
Nahisi ni Ethiopia.
Ethiopia hivi?
Labda 1938.
Ni mbali huko 38 mwanangu.
Lakini nini, Ethiopia walikuwa hawajakuwa colonized, kwa hiyo
Vizuri kabisa. Ethiopia ni moja ya nchi ambazo hazijawahi kuwa colonized, si ndio? Lakini sio nchi ya kwanza kupata nipe tano basi kwa sababu umepatia Ethiopia. Na ile nchi nyingine ambayo haijawahi kutawaliwa ni nchi gani? Mambo?
Poa, mi naitwa Ivy.
Wakuitwa nani? Umevaa miwani umependeza au maakili mengi?
Asante.
Zipo eh?
Vyote vyote.
Sawa, tumeambiwa zipo hapa. Hebu tusaidie kidogo. Nchi nyingine ambayo haijawahi kutawaliwa Afrika nchi gani? Tumeona Ethiopia nchi moja, nyingine? Anakumbuka kidogo na load mafile.
Na load mafaili.
File la history hapo linatoka.
Ndio, na mi ni mwanafunzi wa historia.
Kama inakuja hivi, kama inaondoka hivi.
Na nadhani ni Libya?
Libya, hapana, question mark kidogo eti. Mnakumbuka huko? Unakumbuka? Ngoja huyu hapa tuambie. Mambo vipi?
Kama naitwa Amani,
Chua nani mzee? Kidato cha ngapi? Sogea kwa hapa, njoo kwa hapa Amani. Ehe, Amani kidogo amenizidi urefu, au sio bwana? Ehe, amenizidi kidogo urefu, lakini haina shida. Tusaidie kidogo katika zile nchi mbili, au sio? Kuna Ethiopia ambayo haijawahi kutawaliwa kabisa hapa Afrika, eh. Nchi nyingine ni nchi gani?
nchi ya Liberia.
Safi kabisa. Umesikia hivi?
Ndio, Liberia.
Nchi gani? Kwa hiyo zile nchi mbili ni safi kabisa.
Liberia na Ethiopia.
Mimi njoo sogea hapa na hivi. Mimi nataka tusisimke na hivi, au sio? Haya, 1 2 3 twende. Namna hii vizuri kabisa. Njoo hapa, sogea hapa, sogea karibu, sogea karibu hapa, sogea karibu. Njoo na brother hapa, sogea karibu. Ehe. Mambo vipi?
Poa, mzima kabisa.
Mzima kabisa. Wakuitwa nani? Kidato cha ngapi?
Mimi naitwa Erica, niko kidato cha sita.
Kidato cha sita.
Ndio.
Vizuri kabisa. Sogea na wewe hapa. Ehe. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Jermaine na niko kidato cha sita.
Kidato cha sita.
Ndio.
Sawa kabisa. Mimi nataka mnitajie the main author au mwandishi mkuu wa ile novel ya Holes alikuwa anaitwa nani?
Holes.
Umemwona Jermaine lakini alivyoshtuka. Kilikuwa kinaitwaje?
Louis Shatar Shapar?
Alikuwa anapatia kidogo, wewe msaishie.
Ni ngumu kidogo. Kitabu tunaijua lakini tumeisoma muda mrefu.
Kuna mtu anaweza kusaidia? Njoo hapa msai. Nani alikuwa hapa Jermaine kidogo alikuwa anaenda kitabu, main author wa kitabu cha novel ya Holes alikuwa anaitwa nani?
Ni huyo Louis Sachar.
Yeah. Louis Sachar, au sio bwana? Kwa ameokoa jahazi. Sasa hivi unamfahamu, si ndio?
Eh,
Vizuri kabisa. Kwa pamoja mimi nataka tusisimke, au sio? Tunaangalia pale afu tunasema DIS afu tunasisimka DIS. Njoo sogea karibu, njoo sogea karibu hapa. Ehe. Mimi nataka nimalizie swali langu moja tu la mwisho na huyu brother hapa. Ehe. So swali langu moja la mwisho kwako. Mimi nataka kufahamu, au sio bwana? Nataka kufahamu. Unajua sisi hapa Afrika most of the vitu vingi Afrika tunakuwa tunaviagiza, si ndio? Ehe, lakini pia na sisi tunavitengeneza, si ndio? Tofauti kati ya kuagiza vitu kuvituma nje na kuvitoa nje, kwa Kiingereza tunasemaje? Yaani kuvileta ndani na kuvitoa nje tunahitaji
Import na export.
import na export.
Export. Yeah.
Safi kabisa, vizuri kabisa. Sasa bwana, tunapokuwa tuna import zaidi, si ndio? Ehe, nini kinatokea kuliko ku export? Nini kinatokea?
Tunapata resources kuliko tunazozitoa. Meaning tutakuwa tuna resources nyingi ndani kuliko tunazozitoa.
Ngoja kwanza, kuna mtu wa economics hapa amsaidie. Na mtu wa economics hapa. Njoo kwa jahazi hapa, mtu wa economics. Njoo hapa ukoe jahazi. Njoo kwa jahazi hapa. Ehe, mambo vipi?
Poa.
Zima kabisa.
Yeah.
Wakuitwa nani?
Gabriela Msuya.
Kidato cha ngapi Gabriela?
6.
Safi. Sogea karibu hapa ili tujifunze pamoja. Sisi kwenye Skonga tunajifunza. Huwa hapa hakuna kukosa wala nini, hapa tunajifunza pamoja. Ukikosea manake yani tunakusahihisha. Gabriela nataka umsahihishe your young bro hapo, si ndio? Mimi nataka nijue export, au sio bwana, na import, kaniambia kuna utofauti, si ndio? Kuingiza na kutoa. Sasa tuki export, tuki import zaidi, yani tuki import zaidi kuliko ku export, Kuna utofauti pale, nini kinatokea?
Okay, kwa Kiswahili kweli sijui, but like kwa Kiingereza ni a balance of payment deficit. Yeah.
Sawa, umepata?
Nampata, ndio.
Inakuwa imbalance of nini? Of
Of the balance of payments.
payment.
Yes.
Safi kabisa bwana, hivi ndio ambavyo tunajifunza. Ehe. Unajua unapokuwa unatoa vitu nje zaidi unaviingiza, kunakuwa kuna imbalance of payments, au sio bwana? Hii hapa ilikuwa DIS. Jamani, njoni njoni, sogeni huku, sogeni huku wote sasa tusimke hapa. Hii ilikuwa ni Q&A, question and answers. Mimi naamini umeweza kujifunza kama ambavyo mimi nimeweza kujifunza pia nikiwa na majirani zangu wa DIS, au sio bwana? Mimi nikisema DIS na nyinyi mnasema DIS, alafu tunasisimka, au sio bwana? Yani hawa ndo wana represent wenzao kwa uchangamfu. Hebu angalia, angalia vibe lao. Haya. Haya, 1 2 3. DIS! Usiondoke kwenye TV yako, more things are coming. Mambo vipi? Karibu sana. Hii hapa ni Kimbweta. Ehe, sasa kwenye Kimbweta sisi tunazungumza yale yanayotuhusu sisi, lakini pia yanayohusu jamii kwa ujumla. So leo ndani ya DIS nataka tuzungumzie faida na hasara za matumizi ya lugha ya Kiswahili, ya Kiingereza katika kufundishia. Yes, tunakwenda kwenye fact kujifunza jambo, alafu tukirudi tutaidadavua mada hii nikiwa na marafiki zangu kutoka DIS. Yes, we are back na ninaamini kwamba hiyo fact ambayo umeweza kuiona umejifunza. Sasa mwambie na mwingine, au sio bwana, usio mchoyo, ili na yeye aweze kujifunza. Karibu sana. Leo tunazungumzia matumizi ya lugha ya Kiingereza. Hasara zake ni zipi na faida zake ni zipi katika kujifunzia, au sio bwana? Ngoja nianze na wapi? Ngoja nianze na brother. Bwana, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima kabisa? Tuambie, wewe unadhani ni zipi faida au zipi hasara za kutumia lugha ya Kiingereza katika kujifunzia hasa shuleni?
Faida kubwa mimi naona ni kwamba lugha ya Kiingereza inasaidia watu kupata kazi nje ambayo inaweza kuikuza nchi sana katika maendeleo.
Okay. Hilo tu kwenye kazi. Hapo kwenye kazi hapo.
Ndio.
Unafikiri tunapotumia lugha ya Kiingereza kwa mfano kwa nchi yetu ya Tanzania ambayo wengi wetu tunazungumza Kiswahili, huoni kama tunaididimiza lugha yetu ya Kiswahili pia?
Ni kweli tunaididimiza lugha yetu ya Kiswahili, lakini sasa inabidi tuende na dunia, sio? Na dunia inatembea sana Kiingereza. Kwa hiyo ili tuendelee, labda nasema ili tuendelee, kila mtu inapaswa aweze kujua Kiingereza pia, lakini tusiache lugha yetu wenyewe.
Okay. Ni lugha ambayo inatumika zaidi. Safi, vizuri. Nikija kwako brother, wewe kwa upande wako unadhani faida ni ipi au hasara ni ipi?
Mi naona hasara ya kufundisha kwa lugha ya Kiingereza kwenye shule zetu ni kwamba kama sisi kama wanafunzi na Waafrika na Watanzania tunakuwa tunapoteza ule ufahamu wetu wa nyumbani, tunapoteza ule uhalisia ambao wengi shule za zamani ukiangalia wamekuwa nazo. Unajua ukienda nchi zingine utakuwa unatambulika sana ni Mtanzania, lakini utambuliki kwa lugha yako. Mtu akikusikia unaongea Kiswahili ajua hata unaongea lugha gani. Kwa hiyo mimi naona hiyo ndio hasara ya kufundisha kwa Kiingereza shuleni zetu.
Vizuri, nitarudi kwako baadaye. Pia kwa upande wako, hebu niambie zipi hasara na faida za kutumia lugha ya Kiingereza mashuleni?
Mi naona hasara ya kujifunza kwa Kiingereza shuleni ni kwamba mtu anaweza kupata, you'd say, an identity crisis, kwa vile shuleni anaongea Kiingereza 24/7, lakini akienda nyumbani kwa wengine wanaweza kuongea Kiswahili. Kwa hiyo anapata hasara kujua ipi ndo lugha yake ya kwanza. Na pia kwa wao ambao wanaongea Kiswahili walio tangu utotoni, wakija kwenye shule zinazofundisha kwa Kiingereza, huwa wanapata tabu kujifunza kwa uharaka kwa wale wanaongea Kiingereza tangu utotoni.
Kwangu mimi kutumia lugha ya Kiingereza haswa kwenye kufundisha katika mihula tuseme hapa ndani Tanzania, kama alivyosema mwenzangu, naweza kuendeleza point yake kwa kusema kwamba tukitumia sana Kiingereza uzalendo unapungua. Lazima kama Watanzania, kama wananchi vijana wa Tanzania, lazima tuweze kuwa wazalendo. Kwa hiyo Shuleni Kiingereza kikitumika sana, mtu anapoteza uzalendo wake. Unakuta hata vijana wa siku hizi wanaongea Kiswahili lakini sio Kiswahili fasaha. Lazima Kiswahili kitumike kwa ufasaha na mtu aweze kujiamini na kuipenda lugha yake anavyoongea Kiswahili. Kwa hiyo Kiingereza kikitumika sana, mimi naona kitu ambacho kinadidimizwa sana ni uzalendo wetu. Kwamba mtu unajitambua na unaweza kupenda nchi yako, unaweza kupenda lugha yako, hata kujipenda wewe mwenyewe. Sababu Kiingereza sio lugha yetu, Kiingereza ni lugha ya watu wa nje. Kwa hiyo inasaidia hata sisi kuendelea kujua nchi, kujitambua hata sisi wenyewe, kama alivyokuwa anaongelea the identity crisis part of it.
Sawa sawa. Unadhani tunaweza tukatumia mbinu gani ili kusaidia at least kwa namna moja ama nyingine Kiswahili nacho kikapewa kipaumbele kwa Tanzania, Ivy?
Nadhani ni sisi kuendelea kufundisha Kiswahili mpaka mwisho. Sababu ukiangalia sisi kama shule Kiswahili tunaacha kufundishwa tukiwa form 4. Na hata form 4 ukifanya mtihani wa Kiswahili unajifundisha wewe mwenyewe, sio kwamba mwalimu anaingia darasani na kufundisha mara kwa mara. Na Kiswahili ambacho tunakalia mtihani sio Kiswahili ambao watoto wanafunzi ambao wanafanya muhula wa hapa wanasoma hicho hicho. Cha kwetu ni tofauti na ni cha kirahisi zaidi. Kwa hiyo mimi ningeshauri ya kwamba Kiswahili kifundishwe hasa katika shule za kimataifa ambazo tunasoma mihula ya nje, kwamba kifundishe Kiswahili kifundishwe mpaka mwisho, mpaka form 6 lazima, kama mtu anataka, au hata ingekuwa lazima, sio lazima ufanye mtihani, lakini ile emphasis au kama ulivyosema Kiswahili kipewe kipaumbele cha kufundishwa, yani kifundishwe mpaka mwisho.
Ulisema kwamba Kiingereza kinasaidia kupata kazi, si ndio? Sisi kwa mfano hapa shuleni kwenu mnaandaliwa kuwa global citizens, right? Kufanya kazi kwenye sehemu mbalimbali, mashirika duniani na nini na nini. Sawa, hiyo ni advantage moja ya Kiingereza. Lakini unadhani kwamba sawa, usipojifunza Kiswahili hutopata kazi? Usiposoma kwa Kiswahili Tanzania hutopata kazi nchi nyingine?
Utapata kazi, ila yani mimi nilikuwa naongelea kuhusu urahisi sasa wa kupata hiyo kazi, kwa sababu Kiingereza kila mtu hapa sasa hivi anasema ni lugha yake ya pili, lakini kiukweli wengi ni lugha yao ya kwanza na Kiswahili ndio lugha yao ya pili. Kwa hiyo nilikuwa naona yani watu wakijua Kiingereza ndio watapata hizo kazi.
Nikija kwako, mimi nataka tuzungumzie swala zima la kazi kama alivyozungumza Rodney. Mimi naamini kwa Tanzania mashirika ofisini lugha kubwa zaidi Kiswahili. Wewe unadhani kwa nini tusitilie mkazo zaidi kwenye kufundisha kiwe ni Kiswahili mpaka throughout, kwa sababu pengine kama unategemea kufanya kazi Tanzania unategemea Kiswahili ndo lugha ambayo ili at least hata chuo pale uwe unaelewa ni kitu gani unakisoma kwa lugha ya Kiswahili. Unaona itakuwa vizuri kutengeneza watu ambao watakuwa na ufanisi kwenye kazi zao za kufanya kazi kuliko kumchanganya na lugha ya Kiingereza ambayo ni lugha ya kigeni, alafu hata mitihani inakuwa sio yani kwa kufanya.
Mi nadhani kwa Tanzania, kwa sababu kazi nyingi unakuta kwamba mazingira wanaongea Kiswahili.
Kiswahili, yeah.
Kwa shule ndio ingekuwa vizuri tufundishwe kwa Kiswahili, lakini if we prioritize Swahili over English inakuwa shida kwamba hata mtu aliyekuwa anafanya kazi hapa Tanzania akitaka kutoka hapa Tanzania apate kazi internationally, kazi
Kimataifa.
atapata shida kwa sababu ndio wanafanya kazi for Tanzanian government, lakini wanapelekwa nchi nje, na kwa huko nchi za nje wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo inabidi hata mtu atakayetaka kufanya kazi kama diplomat hapa Tanzania, ku represent Tanzania, inabidi ajifunze.
Ajifunze lugha ya Kiswahili. Safi, vizuri kabisa. Ivy, kwa kumalizia, ukikutana na Mheshimiwa Waziri wa Elimu hapa, huyu hapa, utaongea naye nini kuhusiana na swala la lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili kufundishia shuleni?
Kwenye swala la lugha, natamani ya kwamba nikikutana na waziri wa elimu kwamba nimwambie tuongeze nguvu kwenye kufundisha lugha ya Kiswahili, kwamba kwenye lugha ya Kiswahili Kiswahili kifundishwe ili sisi tuendelee kuwa wazalendo au tuweze kuwa wazalendo au kuongeza nguvu ya uzalendo katikati ya vijana ambao wanasoma Tanzania. Na kwenye lugha ya Kiingereza ningeshauri kwamba tuongeze nguvu ili kama wenzangu walivyosema kuwapa watu nafasi.
Kuwapa wanafunzi nafasi ambao watataka kuja kufanya kazi hapa Tanzania au hata kwenda nje, kusudi kama walivyosema nchi iendelee, kwa sababu sasa hivi hatuwezi kuishi peke yetu kwamba tutaishi mafichoni. Hapana, kama dunia inavyoendelea na sisi lazima tuendelee nayo. Kwa hiyo kwenye swala la lugha nitamwambia waziri wa elimu kwamba kipaumbele kipewe kwenye lugha zote mbili, iwe kwenye shule za kimataifa au watu ambao wanasoma muhula wa hapa wa Tanzania.
Sawa sawa, vizuri kabisa. Asante sana Avi, shukran sana. Umewasikia mwenyewe eh? Hawa ni marafiki zangu kutoka DIS. Leo tulikuwa tunazungumzia faida na hasara za kutumia lugha ya Kiingereza katika kufundishia mashuleni. So mimi nimejifunza mambo mengi sana, umezisikia hizo faida na umezisikia pia hasara, na naamini wewe ambaye unatutazama umejifunza pia vile vile. Ah, bwana, yani discussion ya leo ilikuwa nzuri sana. Mimi nataka tu shine, au sio bwana? Tunafanya namna hii, fanya namna hii, afu unasema nimeshine namna hii.
Shine.
Eh.
Kwa majina naitwa Amani Maonga na mtu wangu kwa leo hii ni Mike Tyson. Nimemchagua kama mtu wangu kwa sababu ya vitu alivyovitimiza pindi akiwa kijana mdogo tu, kama kuwa bondia, kama kuwa bingwa wa dunia akiwa na miaka 20, kitu ambacho kabla hapo kijawahi kuonekana kabisa. Na japokuwa alikuwa bingwa, alikuwa bado na vikwazo vingi kwenye maisha yake, kama kuna muda alifungwa jela, kuna muda yani media ilikuwa inamfanya aonekane kama mtu fulani mbaya sana, na mentor wake tangu udogoni akafariki, lakini bado aliweza kubaki na ubingwa wake na akautetea mara kadhaa na akaweka record nyingi sana. Kwa hiyo kwa sababu ya vitu hivi alivyovifanya, mimi namchagua kama mtu wangu, kwa sababu yeye pia alivyofanya vitu kwenye maisha yake, mimi pia nataka nivigeze kwenye maisha yangu. Mimi pia na changamoto na vikwazo, lakini hivyo hivyo kama yeye alivyofanya, na mimi nataka nitimize malengo yangu hivyo hivyo. Ndio maana namchagua kama mtu wangu. Huyu ndio mtu wangu, bondia Mike Tyson.
Jina langu naitwa Sheha Merei, nipo kidato cha sita. Nachukua art, sanaa kama moja ya somo in A levels na produce artworks which theme yake ni upendo. Nilijaribu kuonyesha upendo kwenye artwork yangu through different styles and every art, kila mchoro nao produce una meaning nyuma yake which I can explain, which naweza nikaelezea sasa hivi. And the main medium naotumia ni acrylics na oil pastels. Hii hapa, I know ukiangalia mara ya kwanza huwezi kuona any upendo in it, but you can see that mtu anaompenda akamshika kwenye shavu. Ile rangi ya njano ina spread to show that like anampa hisia nzuri zinazo spread.
Asante kwako wewe ulikuwa unaicheki Skonga. Kama kawaida, moto wetu ni ile ile. Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako, nusu saa zenye ujazo wa taarifa, maarifa pamoja na elimu, au sio bwana, na vipaji mbalimbali ambavyo kutoka hapo umeweza kuviona. So unaweza kunicheki mimi kupitia Instagram account yangu @kevokevo, lakini pia tunakushukuru wewe ambao ulikuwa unacheki kupitia katika mitandao yetu ile, au sio bwana, kama kawaida @EastAfricaTV kwenye Twitter, @EastAfricaTV Instagram, @EastAfricaTV pia kwenye Facebook, pamoja na majirani zangu kutoka DIS, au sio bwana? Sisi tunataka tusisimke bwana, kwa sababu sisi ndani ya Skonga ni wachangamfu, lakini pia wachangamfu wenye elimu. Haya, 1 2 3. Bye bye, I'll see you next week. Skonga imedhaminiwa na Fanta.
Furahia msosi na Fanta.